Of course kumekuwa na ongoing debate ya muda mrefu sana kwa mashabiki wa muziki wakihitaji kufahamu ni msanii yupi mkali zaidi anayetikisa bara zima la Afrika. Wapo ambao wanamtaja Davido, wapo wanaomtaja Wizkid, wapo wanaomtaja Diamond Platnumz na wengineo kibao. So that's why mi hii leo nikaamua nije kukusanua kuhusiana na msanii mwenye tuzo nyingi zaidi barani Afrika. So hiki kinaweza kikawa ni moja kati ya vigezo ambavyo vinaweza vikatusaidia kumpata msanii mkali zaidi barani Afrika kwa sasa. Lakini kabla hatujakwenda kumtazama msanii huyu, basi mimi naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na stori zote za burudani kila siku. Okay. Basi I think kila mmoja anafahamu kwamba taifa ambalo linaongoza kwa muziki hapa barani Afrika kwa sasa si lingine zaidi ya Nigeria. Na of course msanii mkali zaidi mwenye tuzo nyingi barani Afrika anatokea huko Nigeria, na huyu si mwingine bali ni Wizkid. Bana, Wizkid anaongoza kwa kuwa na tuzo nyingi zaidi katika bara zima la Afrika, na mpaka sasa Wizkid ana zaidi ya tuzo 140. Lakini pia ana zaidi ya nominations 200 ambazo zinamfanya kuwa mwanamuziki wa kwanza Afrika kuwa na tuzo na nominations nyingi zaidi. Hakuna ambaye anamfikia. Kumbuka Davido tu pamoja na umaarufu wake, yeye ana tuzo 50 tu, lakini Wizkid ana 140. So ufahamu kwamba Wizkid ni msanii mwenye tuzo nyingi zaidi kuliko wote bara zima la Afrika. Sasa Wizkid anatajwa kuwa alianza kuimba muziki tangu akiwa na miaka 11 tu. Alipokuwa yeye na wenzake wanne ambao walikuwa wanasali kanisa moja na wakaunda kundi la muziki ambalo wakajiita Glorious Five. Vijana hao bana walifanikiwa kutoa album na walikuwa ni balaa, yani walikuwa wanakubalika kinoma noma. So Wizkid huko ndiko ambako safari yake ilikuanzia mpaka hii leo ana majina kibao. Wapo ambao wanamfahamu ama wanapenda kumuita Ayodeji Ibrahim Balogun, na hili ndo jina lake halisia. Lakini pia wapo ambao wanapenda kumuita Lil Prince, wapo wanaopenda kumuita Wizzy, wapo wanaomuita Starboy, wapo wanaomuita Machala, wapo wanaomuita Daddy Yo, wapo pia wanaomuita Baba Nla, lakini pia wapo ambao wanamuita Big Wiz pamoja na Elania. Yote hayo ni majina ya kwake mwenyewe Wizkid, ambaye alianza muziki rasmi kama solo artist mwaka 2009 baada ya kusainiwa na Empire Mate Entertainment, lebo ya Banky W. Hivyo mpaka sasa Wizkid ana zaidi ya miaka 13 kwenye game ya muziki na hatofautiani sana na Diamond Platnumz kwa upande wa historia yao ya kuanza muziki, au sio bwana? Okay, na mpaka kufikia Januari 2022 Wizkid alikuwa na tuzo 135, Headlines 12, Grammy 1, Mobo 6, BET 3, Billboard Awards 3, Soul Train 3, NAACP 2, Heady Triad Awards 2, Heady Radio Much Music Video Award 1 na matuzo mengine kibao. Yani ni uchafu wa tuzo. MTV EMA Afrima, ana Afrima 10, I say City People na tuzo nyingine nyingi nyingi sana. So kwa ujumla wake ni jumla ya tuzo 140 ambazo kuna msanii mwingine yoyote yule anayefikia wala kumkaribia Wizkid. Anyway, so unaweza ukatupa maoni yako. Je, Wizkid tumpe taji la msanii mkali zaidi barani Afrika ama una maoni yapi? Mi hili nataka nikuachie wewe, kwa sababu tunapomjaji msanii mkali hatuwezi kuangalia kigezo kimoja pekee cha tuzo, au sio? Lakini pia kama wewe unahisi maybe kigezo cha tuzo pekee kinatosha, tumpe tu taji lake, basi hebu tuachie maoni yako hapo katika comment section. I go by the name Charles Skills, basi subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usio unapitwa na mastori yote ya burudani